Kapu la magoli wanasema magoli 6 nyeupe kama tishu. Mko vizuri?
Timamu kabisa.
Vizuri sana.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanapendeza.
Mambo yanakwenda, mambo yanaenda vizuri kabisa. Ndio.
Kwa msimu huu tumeshuhudia goli 6 kwa mara ya kwanza msimu wa 2023 2024, lakini Azam Sports Federation Cup. Njema.
Timamu kabisa. Hatuna baya.
Umeziona 6.
Hizi sita ya kwanza sio za kujivunia. Kwa tunajivunia leo mazoezi yetu yameenda vizuri.
Mbona mazoezi?
Ya kujiandaa na kuingia hatua ya robo finali ambako nyumbani kwetu tushazoea kila siku kwenda.
Kwa tutakuwa mwendelezo huu?
Ni mwendelezo. Simba hana baya klabu bingwa kuingia hatua ya robo finali. Yaani sasa mtu kuingia nyumbani kwake hata umeme uzimike, nyumba kuja maji, anajua tu nikipika hapa kijio nikipita pale, mlango huku panzia hakuna, najua nilale vipi nyumbani, nilale juu nilale chini. Kwa Simba hatua ya robo finali. Hauwezi kusikia tumeshangilia mpaka watu wamezimia. Huwezi kusikia watu wameshangilia mpaka.
Hamtozimia ninyi robo finali.
Sasa wewe, yani kila siku tushazoea kuingia robo finali. Yaani sasa mtoto wa tajiri kula nyama kila siku, kuvaa vizuri. Tofauti mtoto wa fukara kashazoea yeye mpaka siku kuu ndo apendeze, mpaka siku kuu ndo ale kuku. Lazima atatoka na mguu mpaka nje kupita kushangilia, nimekula kuku leo, nimekula kuku leo. Lakini mtoto wa tajiri ushasikia kutoka na kipande cha nyama nje, ambapo kuna mafriza yote kuta nyama zimejaa kila siku.
Kama kazoea
Kazoea, kuna maisha fulani umezoea. Hata kama mke wako kama umpi hela mpaka siku kuu ndo kasuke mai. Yaani ukienda kumpa siku ile maji angalia angalia hivi kidogo. Ah, nimependeza kweli. Kwa Simba kuingia hatua ya robo finali ambacho hata mashabiki wake tumezoea. So mpaka wenyewe wanatuita mwaka robo. Sasa wewe robo yao ya safari hii sijui kama itatosha, kama unga hujaa maji mengi.
kwamba wataishia pale pale.
Sijui kama maji hajawa mengi, alafu akanywa uji.
Mbona wenyewe wanasema na kikosi kipana na bora zaidi.
Ujue klabu bingwa sio shirikisho. Shirikisho hatua hizi huwezi kusikia kuna mtu anacheza anagombea kushuka daraja nyumbani kwake. Kila giant anaocheza utasikia huyu kwake kuna nafasi ya 3, ya 4, ya 5. Yaani kila mtu mbabe. Sawa, unaweza kupata, lakini klabu bingwa kwenye sehemu ambayo hahitaji jeuri aina yoyote, basi mabingwa barani Afrika. Ndio maana Simba tunavyoingia tunaingia kwa adabu na heshima na taazima, na wenyewe wanavyokuja hapa. Jwaneng Galaxy alituwini kwa sababu tulikuwa tushawaua wababe wengi, yeye kwa kama tumemdharau hivi. Huyu nani?
Mlimdharau eh?
Huyu nani? Kwamba tumemuua Wydad, tumeua Raja, sijui tumeua kina Al Ahly. Wydad nani anakuja? Jwaneng Galaxy ika kama huyu Manyema FC tu huyu ndicho kilichotuponza. Kwa sasa tunajua kumbe huyu nyoka ana sumu, anaweza kukung'ata ukalala kitandani. Kwa tunachokuja ni panga kali la kumuua nyoka, tunakata kabisa. Waswahili wanasema mzalau miba huota tende. Ndicho kilichotokea kwa Jwaneng Galaxy. Kwa safari hii ikiwa miba tunachoma moto, akiwa nyoka tunakata kichwa. Lazima afe kivyovyote. Maandalizi ambayo tulikuwa tunajiandaa ya kuua Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Al Ahly ya Misri, ndio tunajiandaa kumuua huyu jamaa kutoka hapo Botswana. Yaani kivyovyote vile Simba hatuwezi kutukatisha safari yetu. Sisi safari ya robo finali ndiko nyumbani kwetu. Kwa hiyo huyu iwe siwe, lazima tufike chumbani kwetu.
Sawa, mlisema kwamba mechi hii na TRA mnafanya mazoezi, mazoezi yametosha 6-0. Mnaamini kwamba hizi 6 ndicho kipimo ama ndicho kipigo ambacho mnakwenda kumua nacho Jwaneng Galaxy?
Ukiangalia mwenyewe hata wachezaji waliocheza unajua kabisa kama Simba leo walikuwa kwenye mazoezi. Ukiangalia tu kikosi ambacho kilichoanza unajua kabisa kama Simba wako kwenye mazoezi kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi lolote linaweza likatokea. Na hatukubali kushindwa kwa staili yoyote. Iwe jua iwe mvua, lazima tupate ushindi. Yaani iwe vyovyote vile lazima tupate ushindi. Ndio.
Unasema kwamba lazima mpate ushindi na huenda na wao wanawafahamu vizuri.
Wanatufahamu kama alivyosema hapa mwenzangu kwamba Simba si kwenda hatua hii ya robo finali ni kama vile mgonjwa kupewa uji, yani ni kawaida. Kwa hiyo na sisi yani kwamba swala la kwenda robo finali ni jambo limekuwa la kawaida kwetu sisi, ni mazoea kwetu sisi. Wewe hebu fikiria kama wao wenzetu tu wameenda robo finali hii ya kwanza mpaka watu wanazimia uwanjani. Hivi ingekuwa kwetu sisi kule Ahmed Ally angezimia, Ahmed Ally angezimia mara ngapi?
Jamani, si maradhi tu.
Unajua angezimia mara kwanza, angezimia mara pili, mara tatu, Mungu mwenyewe huyu ananibipu, anamchukua moja kwa moja. Ndio maana sisi kwetu imekuwa kawaida. Hujasikia nini msemaji wetu anazimia, tumeenda hii mara tatu na hii mara nne tunaenda. So anatuita simu karobo, hii ni mara nne tunaenda.
Mara hii hamuishii robo kwa hiyo. Au wataendelea kuwaita?
Kwa uwezo wake Mungu tutasogea mbele zaidi, kwa sababu msimu huu mipango yetu ilikuwa ni kwenda nusu finali, sio robo finali. Hii robo finali tayari tushaenda sana. Ndio.
Kwa mara ya kwanza Sadio Kanouté toka avae uzi wa Simba leo ameondoka na mpira 3 peke yake kwenye zile 6.
Aisee bwana, huyu Benchika mimi kila siku ananishangaza na nahisi Kuna siku utakuja kusikia Kennedy anakaa mbele kule. Yaani huyu kocha sijui aina gani, jinsi anavyowabadilisha wachezaji. Tunashindwa kuelewa. Sisi tunajua kabisa Kanuti ni mvunja kuni. Kwanza Kanuti asipopata kadi sisi tunalia nje.
Kwa nini hajapata kadi?
Leo hajapata kadi kwa sababu namba aliyowekwa ile hawezi kupata kadi, na sisi tushazoea kwamba yeye akipata kadi tu basi sisi tunajisikia burudani kabisa, lakini leo hajapata kadi kutokana na namba aliyowekwa. Kwa hiyo yani kwa Benchika wachezaji wetu watawabadilisha sana, na hii ndio Ulaya kuwa na kocha mkubwa kama yule, kwa sababu wewe huwezi kujua kesho anakuja na staili gani. Atakuja leo unashangaa kesho ka Manula anaambiwa akae mbele, utakuja kushangaa kwa sababu makipa wote wanadaka sasa hivi.
Kipa wote.
Yaani makipa wote yani hujui leo, yani yeye chaguo lake tu bwana, leo nataka anze Manula, leo nataka Ayubu, leo nataka Ali Salim. Yani yeye ni kwamba yoyote atakayekaa pale golini ni Benchika, tumpongeze, ameibadilisha timu kiasi kikubwa sana na wachezaji wamebadilika sana. Ndio.
Fred Michael huyo.
Fred Michael anakuja mdogo mdogo na salamu anaanza kuzitoa taratibu taratibu. Watamuelewa tu, wanaombeza watamuelewa.
Wewe unamuelewa
Mimi namuelewa kwa sababu mchezaji kama anakaa na mali vizuri tu na unaona kabisa ana njia zote za kutaka kufunga, sasa unaachaje kumuelewa? Ile ni mali kama tulivyoambiwa. Semaji ametuambia ile ni mali na kweli ile ni mali.
kwamba atafunga sana.
Watakuja kumuelewa mdogo mdogo. Umeambiwa katika sehemu ambayo ni ngumu sana kupata mchezaji ni kama mfungaji. Ni sehemu ngumu sana kumpata mchezaji akaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo washabiki wa Simba, mimi na katika jambo hili naomba wawe wapole kwanza, tusiwapigie kelele, tusiwapigie miruzi wa wachezaji wetu. Tuwape shangwe na pale wanapokosea tuwapigie shangwe kama kawaida, watakaa sawa na tutakuja kuwaimbia kama tunavyoimbia wachezaji wengine.
Mpe AKA Jobe.
Bwana, nasema pa Omari Jobe, yani huyo mtu bado AK yake iko njiani.
Inakuja.
Inakuja.
Yaani inakuja kujaje?
Yaani inakuja kama inakuja afu inatoka hivi.
Unaifananisha kama ipi?
Ndio maana nasema inakuja. Ngoja tuangalie Jumamosi hapa. Inaweza ikapatikana AK hapa.
Kwamba atafunga tena.
Lazima. Lazima.
Unasema lazima. Nini ambacho umekiona cha ziada kwake?
Si timu ambayo yani unaona kabisa kwamba anautaka mpira, yani yeye na yeye kashasema mwenyewe kwamba nimekuja Simba kwa ajili ya kufunga tu. Kwa hiyo ina maana kwamba ni swala la muda tu na akilishwa vizuri tu basi ujue tunapata ushindi. Yeah.
Nitakie kila la heri wana Simba. Hongereni.
Shukrani sana. Asante sana.